بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika aya nambari 228 Allah tabaraka wa taala alipokuwa akizungumzia ahkamu za at-talaq na kipindi cha eda kisheria, pale mwanamke anapoachwa talaka ikiwa moja, ikiwa talaka ya pili, ikiwa talaka ya tatu. Lakini hukumu zilifungamana zaidi kwa talaka ya kwanza na ya pili, kwa kule kusema Allah tabaraka wa taala, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna, na waume zao wale waliowaacha wana haki zaidi ya kuwarejea. Ikawa talaka hii inakusudiwa hapa ni talaka ya pili na ya tatu. Katika maelezo hayo, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna, na wale waume zao wana haki zaidi ya kuwarejea wao walioachwa katika hilo, ay li azwajihinna ma damat mutarabbisa fi tilka al-idda, atakapokuwa wanawake wapo katika ida zao, an yuruddahunna ila nikahihinna, kuwarejesha katika ndoa, wana haki wanaume, lakini kwa sharti ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka nayo, in aradu islaha, ikiwa tu wale wanaume wanaotaka kuwarejea wake zao lengo na makusudio ya kuwarejea ni kutengeneza, baada ya kumuacha kutafakari, ikampitikia kwamba kumrejea mke wangu ni bora, ni sulhu bainana, akamrejea. Hapa sheria ikamruhusu kulifanya hilo, ay raghbatan wa ulfatan wa mawadda, kwa mapenzi, kuwa pamoja na mapenzi yaliyo makubwa baina yao. Mafuhumu al-aya, na mafuhumu ya aya katika nukta hii, in aradu islaha, annahum, kwamba hao wanaume, in lam yuridu al-islaha falaysa biahaqqi biraddihinna, ikiwa hawakusudii kutengeneza basi hakuna haki kwa wao kuwarejea. Ni kheri na bora wabakie tu vile vile katika ida zao mpaka wamalize, kisha waolewe na wanaume wengine. Ikiwa hao wanakusudia kuwarejea, si lengo lao islah, fala yahillu lahum an yuraji'uhunna liqasdi almadarrati lahunna, si halali kwa wanaume kuwarejea wake zao kwa lengo na kusudio la kuwadhuru wanawake, kwamba mwanamke anapokuwa chini yako, kwa wewe ndio mume, una haki juu yake katika kila la kwake, ukashindwa kumuacha huru abaki kwenye milki yako ili uendelee kumfanyia madhara na maudhi yako, hilo halifai katika sheria. Wa tatwili aliddati alayhinna, na kukusudia kurefusha eda. Amekusudia lengo lake airefushe eda, si kwa ajili ya islah, haifai, si halali kwake. Kisha kuna swali akauliza, wa hal yamliku dhalika maa hadha alqasdi, je, pamoja na kuwa shekhe anasema si halali kumrejea, je, analimiliki hilo mwanamme? Allah tabaraka wa taala amesema buulatuhunna ahaqqu biraddihinna, si ndio? Hadha ma arada alislah, hoja kusudia kutengeneza. Je, anamiliki kama Akiwa atamwambia nimekurejea, je, hii kukurejea kwake itakuwa kumsibu katika sheria au hakujasibu? Ndio shekhe anauliza. Wa hal yamliku dhalika ma'a hadha alqasdi, je, anamiliki mwanamme kumrejea mwanamke pamoja na lengo hili? Wanachuoni wanasemaje? Sawa, kapata madhambi, tunakubali kapata madhambi. Je, kumrejea kwake kutasihi kusihi? Hili ndio swali ambalo nimefahamika. Bila shaka alqasdu fasid, kusudi ni baya. In fa'ala dhalik, ikiwa amelifanya hilo, je, litakuwa jambo hilo asab, amesibu am akhta? Na je, itakuwa hiku kurejea kwake kutazingatiwa ni mu'tabara au ghairu mu'tabara? Fihi qawlani, katika hili kuna kauli mbili. Aljumhuru ala annahu yamliku dhalik, jumhuri ya wanawachuoni wanasema analimiliki mwanamume hilo, maa tahrimi, pamoja na kwamba ni haramu, lakini na anaweza kalifanya, lakini ni haramu. Kwa maana lengo baya siyo sharti la kusihi kurejea. Nafahamu kalifanya jambo anapata madhambi kwa kufanya kwake, lakini jambo limekubalika katika sheria. Anapata madhambi kwa nini kalifanya hili, lakini sheria ndoa imesihi. Si nimefahamika? Mfano huu nikiutoa labda utanifahamu. Mwanamke kisheria haifai kwake kwenda hija pasina maharimu yake. Tunakubaliana? Akiwa amekwenda hija sasa peke yake pasina maharimu yake, hija yake imesihi haijasihi? Imesihi, kwa sababu hili siyo shurutu siha, sio sharti la kusihi hija. Sawa, ni shurutu alwujub, ni sharti la kumwajibikia aende hija. Sasa kuna shurutu alwujub na shurutu siha. Kama kwenye sala kuna shurutu alwujub na shurutu siha. Shurutu alwujub ufike baligh. Je, akisali chini ya baligh sala yake sio? Ndio au sio? Na kuna shurutu siha za kusihi. Ikiwa hajatimia siha sasa hapa ndo itakuwa haijatimia. Nimefahamika? Kwa hiyo huyu amemrejea, sawa, kurejea kwake kumesibu na kutazingatiwa kwamba ni mkewe, lakini maa tahrim, nia yake anajua mwenyewe amefanya haramu katika sheria. Maa tahrim. Wasahih annahu idha lam yurid al-islah la yamliku dhalik. Anasema kauli ya pili sasa ambayo ni sahihi, kauli ya pili ambayo ni sahihi, halimiliki hilo, halimiliki hilo kama huwa dhahiru al-ayati al-karima, kama ilivyokuwa dhahiri ya aya. Dhahiri ya aya, kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu kuna sharti imekuja in shartiya, in aradu islaha, ikiwa tu na ikija sharti manake la yatimu almashrut illa bidhaka shart, hakitatimu kilichowekewa sharti mpaka lenye sharti lile. In aradu islaha, fashartu huna alirada as-saliha walaysa alirada alfasida. Hii ni kauli ya pili ya wanawachuoni. Maa hadha khilafu zipo kubwa za wanawachuoni. Maa hadha khilafu zipo kubwa za wanawachuoni. Kwa nini? Kwa sababu yumkin kampa talaka moja, kampa talaka moja, baada ya kumpa talaka moja anakaribia kumaliza eda, akaonelea kwamba bado hajapata msimamo na jawabu juu ya ndoa yake, akaishi naye kwenye ndoa au ndo imetoka, akasema namrejea ili iongezeke eda niendelee kutafakari. Umenifahamu? Hakusudii kumtia madhara, lakini kasada tatwila al-idda liyesh hatta yatafakkar ala diq Mpaka tafakari kwa ndani kwamba je, nikimrejea kuna islah au hakuna islah? Tuchukue miezi mingine, umenifahamu? Tuchukue miezi mingine mitatu. Yupo katika namna kwa akamrejea, baada ya kumrejea kisha akamwacha tena, au akamrejea pasina muradi wa kumrejea kwa mapenzi, ili tu akae naye kwanza amtafakari, ikiwa baadaye atamwacha au hatamwacha. Umefahamu? Ipo namna kama hiyo. Kwa khilafu zipo, lakini katika wajhu ambao utakuwa wasawa. Wa hadhihi hikmatun ukhra fi hadha at-tarabbus, na hii hapa hikma ya pili katika jambo la kubaki katika eda, yani hikma ya eda at-tarabbus. Wa hiya annahu rubbama anna zawjaha nadima ala firaqihi laha, kwamba huenda yule mume akajutia kule kufarikiana naye mkewe. Kwa hiyo kuwekwa eda pia hikma yake, miongoni mwa hikma zake eda, sababu kasema kwamba eda ina hikma nyingi. Miongoni mwa hikma za eda pia vile vile kule kukaa muda mrefu mwanamke katika siku za kusubiri eda, huenda katikati ya tafakuri pale akajutia mwanamume kwa nini alimwacha mkewe akamrejea, kuliko ningelikuwa amemwacha jambo limemalizika. Huenda baadaye akaolewa huyu, yeye akakaa huko akaanza kutafakari, bado anampenda. Wanasema Waswahili wakavunja msikiti wakajenga kanisa. Nafahamu maana maneno hayo, kuvunja msikiti kujenga kanisa. Yaani alikuwa mkeo kwa ndoa halali kabisa, ndio msikiti huo, wamwingilia kwa unavyotaka, kwa muda wako unaotaka, kisha ukamwacha, eda ikamalizika, msikiti mkauvunja, eda ikamalizika, mapenzi bado yapo, mkamnakutana vichochoroni sasa, mnajenga kanisa sasa. Hiyo ndio maana maneno ya Waswahili wakikusudia haya. Faju'ilat lahu hadhihi almudda liyatarwa biha wa yaqta'a nadharuhu, ili muda huu ili apate atafakari zaidi, kisha vile vile pakatike mtazamo wake, ili atafakari zaidi na pakatike mtazamo wake. Kwa hiyo eda faida yake miongoni mwa hikma zake ni jambo la kutafakari, jambo la ndoa. Je, niendelee nayo hii ndoa au basi mimi na yeye tumeishiana hapa? Tuko pamoja? Haya. Wa hadha yadullu ala mahabbatihi ta'ala lilulfati baina az-zawjayn, na hili linaonesha mahaba ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake katika jambo la kuwa watu wamoja. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda umoja na anachukia alfirqa. Anapenda watu wawe wamoja, wanandoa washirikiane pamoja, wasifarikiane baina yao, kwa kuwa furqa Allah haipendi. وهذا يدل على محبته تعالى للألفة بين الزوجين وكراهته للفراق. Na Allah anachukia jambo la kutengana, kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, abghadhu al-halali ila Allah at-talaq, halali chukizayo zaidi kwa Allah ni talaka. Hii hadithi wameitaja wanawachuoni, wapo waliosahihisha, na kaulu rajih katika ile hadithi ni dhaifu, hadithi ni dhaifu. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala yeye anasema hadithi ni dhaifu, lakini maana na matini yake ni sahihi. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala anapenda umoja, anapenda umoja. Wa amara fil Qur'an wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kwa hiyo maana ya hadithi ni sawa, Allah hapendi watu kutengana. Kwa hiyo sio anachukia talaka, talaka ni halali. Allah anachukia utengano. Hata kama hutomwacha ukamtelekeza tu, basi Allah achukia hiyo. Allah anapenda watu wa wamoja, furaha katika ndoa. Wa hadha khasun fi at-talaq ar-raj'i, na haya maelezo tunayozungumza hapa jambo la kurejea, hasa lahusu talaka ya kurejea bas. Wa amma at-talaq al-ba'in, ama talaka ile al-ba'in, tumeelezea talaka al-ba'in, mnakumbuka? Ha?
Ndio ipi? Hatuwezi kusema baini moja kwa moja mpaka tutoe aksam zake. Tumesema kuna aksam ngapi? Mbili. Ya kwanza bainunatun kubra na bainunatun sughra. Tuanze bainunatun sughra kwanza. Bainunatun sughra ndio ipi? Mume hawezi kumrejea mkewe aliyemwacha mpaka kwa mahari nyingine na muoe tena, si ndio? Na bainunatun kubra hawezi kumrejea kabisa mpaka olewe. Nipeni wajihi wa hii bainunatun sughra, nipeni aina za hii bainunatun sughra, mifano yake.
Moja, talaka moja au mbili
Talaka moja au mbili.
ambayo unaweza ukamjibu ukamuoa tena kama kamaliza eda.
Jazakallahu khair. Hiyo ndio nilikuwa naitaka mimi sasa. Talaka moja umemwacha, eda ikamalizika. Eda ikamalizika, ana uhuru mtu yoyote kumuoa yule, lakini pia na wewe una uhuru wa kumuoa, lakini sharti huwezi kumwambia nimekurejea, kwa sababu ni bainunatun sughra, ni mtengano huo moja kwa moja, lakini ulio mdogo, mpaka umuoe tena kwa mahari mapya. Hii ni wajibu wa kwanza. Wajibu mwingine alkhulu. Utakapokuwa khulu huwezi kumwambia nimekurejea mpaka kwa mahrun jadid na aqdun jadid. Wajibu mwingine alfasxu. Hayo yote ni bainunatun sughra. Na bainunatun kubra itakuwa ni ipi? Talaka tatu. Talaka tatu nimemwacha huyu mpaka olewe tena, kama ambavyo aya zitakuja mbele. Kwa hiyo hapa tukizungumzia mambo ya kurejea, tutazungumzia talaka ya kurejea, sio talaka ile kutokurejea albain. Falaisa albu'lu biahaqi biraj'atihinna, hana haki huyu mume kumrejea huyu mwanamke, bal in taradaya ala taraju', mpaka waridhiane kurejeana. Fala budda min aqdin jadid, mpaka hapana budi papatikane ndoa mpya tena, mujtamaa shurut, iliyokusanywa ndani yake sharti. Kuna shurutu za kurejea kwake. Ikiwa bainatun sughra, sharti zake papatikane mahari mapya, papatikane idhini ya walii, papatikane ridhaa ya huyu mwanamke, papatikane mashahidi. Sio kama ndo namuoa tena haina haja ya mashahidi, lazima mashahidi pia wawepo, kwa sababu ni bainunatun sughra, unamuoa tena upya, sharti zake. Ama ikiwa ni kubra, sharti zake mpaka aolewe na mwanamume mwingine tena. Masharti tajwa mbeleni huko, kuoa kwenyewe raghbatan laha, huyu mwanamume amempenda, sio kwa msukumo wako, kama fulani kamuoe fulani kisha umwache, mimi na bado na mapenzi na yeye. Raghbatan laha, amempenda mwenyewe. Sharti vile vile wataaha, amemuingilia. Sawa, baada ya kumuingilia wakaishi, akaamua mwenyewe kumwacha au akafa huyu mwanamume. Kama hakumwacha utabakia tu kutembea tembea ndani ya nyumba, mlangoni pale kusikilizia, bado hajamwacha. Ndio hajamwacha huyo, si wa kwako, sababu mwanzo ulikuwa unaye ukamzembea. Sharti zikitimia hizi itafaa kumrejea. Thumma qala ta'ala, kisha Allah tabaraka wa ta'ala akasema baada ya kueleza hayo, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wana wanawake wanastahiki wanawake vile vile mithili ya lile ambalo lipo juu yao katika wema. Na wanawake na wao wana haki sawa, wana haki ya kufanyiwa wema mfano wa vile ambavyo wanawajibika wao kuwafanyia wema waume zao. Mwanamke kawajibishiwa mambo fulani amfanyie mumewe, kadhalika na mume kuna mambo fulani kawajibishiwa amfanyie mkewe, ili ipatikane husnul al-ishra, uzuri wa kuchanganyika pamoja, na ndio ikapatikana ndoa iliyokuwa salama. Ay walinnisai ala buulatihinna min alhuquqi wallawazim, Na wanawake wanastahiki wanawake juu ya waume zao katika haki na mambo ya lazima, mithlu alladhi alayhinna, mfano wa lile ambalo lipo juu yao na wawajibikia wao, liazwajihinna, ya kuwafanyia waume zao, min alhuquqi lazima walmustahabba, kuna haki za wajibu za lazima na kuna haki zilizopendezeshwa katika sheria, mwanamke azifanye kwa mumewe. Si mwanamke ana haki ya kukutii, lakini wewe huna haki ya kumtani, una haki ya kumfanyia ihtiramu vile vile, kumheshimu mkeo. Anapokosea mwanamke humuomba msamaha mumewe, bali Rasul alayhi salatu wassalam alipokuwa akizungumza wanawake wa peponi, akasema wanawake wa peponi ambao duniani wapo ni yule mwanamke ambaye pale anapomkosea mumewe, yeye ndo mkosa mwanamke au mume ndiyo mkosa. Inapofika muda wa kulala huchukua mkono wake akaweka juu ya mkono wa mumewe, akamwambia siwezi kuonja usingizi ilhali umenikasirikia. Umefahamu? Huyu ni mwanamke wa peponi. Yaani ukipata mwanamke huyu fahamu kwamba watembea na nyumba ya mwanamke wa peponi, sio yule ambaye ukimkosea au kakosea yeye ukaamua unune, kwani kanikosea, na nuna na mtia adabu, anakwambia wewe ukiweka bati mimi naweka chuma, wewe si unisemeshi na mimi sikusemeshi. Si anajua wewe kuna jambo unalitaka kwake, haifiki wiki utalitaka, utakuwa utamwambia mama watoto mambo yameisha, au sio? Sasa mwanamke wa peponi yule ambaye anakwenda kumuomba radhi mume, kadhalika na mume anapokosea na akikiri kwamba hili ni kosa kwake yeye, si aibu kuna kumuomba msamaha, ni katika hizo mambo ambayo ni la wazi. Kadhalika kusimamia chakula chake, kusimamia mavazi yake, kusimamia maskani yake. Yaqulu alayhi salatu wassalam, kafa bilmar'i ithman an yudayya mimma yaqul, wa fi riwaya an yudayya mimma yaqul. Tosha mtu kuwa ni muovu pale ambapo atashindwa kutekeleza haki za wale ambao wana haki kuwasimamia. Huyo anakuwa ni muovu mbele ya Allah. Hawalishi familia yake, hawanywishi familia yake, hawapi makazi bora, hawapi mavazi familia yake. Huyo mbele ya Allah ni athim, waliyadhu billah. Wa marja alhuquqi baina az-zawjayn ila al-ma'ruf, na marejeo ya haki baina ya waume wawili katika wema. Kuna haki za wajibu za lazima, hizi katika sheria zimetajwa, na kuna zile mustahabbat. Sasa zile mustahabbat hizi tutarejea wapi? Tuzijue kwamba haya ndio mahusiano mema. Nifahamuni eh? Kuna mambo ya lazima. Mwanamke miongoni mwa lazima kwake kusikiliza amri ya mumewe. Mumewe akisema amri, ima moja ameipenda amri au ameichukia, lazima aitekeleze amri. Hii ni wajibu, sawa? Na kadhalika upande wa mwanamume kumlisha. Kuna mambo mustahabbat, vionjo vya ndoa vinavyotengeneza ndoa iliyokuwa sawa. Tutarejea wapi kuyafahamu? Anasema Shekhe Allah mrehemu, wa huwa al'adatu al-jariya fi dhalika albalad, haya ni yale yanayopita katika huu mji. Kuna mambo kwenye mji wao ndo yanahesabika, haya ndo mapenzi ya ndoa, haya ndo wafanyiane. Sijui ni kweli au ni uongo, tutatuambia wale ambao wameishi bara. Sema kuna baadhi ya makabila huko bara, ili ajulikane kama mwanamke anapendwa lazima mumewe aje ampige. Sijui ni kweli au uongo. Ni kweli au una habari katika hilo? Hujui? Mimi nasikia tu. Hayo ni batili, kupigana ni batili, hakuna kitu kama hicho. Sawa? Hata kama ni urfu ya watu, hakuna kupigana katika sheria. Bali tunaangalia jaria ya jamii ya watu kwamba labda katika familia, katika hii jamii ya watu kupeana zawadi ndio ndoa njema, basi tupeane zawadi, hiyo ndio maarufu. Sawa? Kutoka kuna kutembea sehemu ndiyo maarufu, basi watu watoke, ndio maarufu yao hiyo. Nimeeleweka sio? Kwa hapa kwa mfano hapa Zanzibar tuna ada zetu, kiachia dini, na tuna ada zetu za wanandoa. Kwa mwanamume Amnunulie mkewe kila kipindi vijora, sijui kanga, sijui kadha, au sio? Wewe una mwaka mzima hujawahi nunua, wewe huna maarufu kwa mkeo, huna maarufu kwa mkeo. Nunulie siku moja moja, sio mpaka sikukuu hadi sikukuu. Sikukuu namwambia kwamba mpaka wamalize watoto kwanza, ikibakia huna maarufu kwa mkeo. Kwa tunaangalia katika ada za watu wa mji ule, wadhalika zaman min mithliha limithlihi, mfano wa mwanamke kwa mfano wa mwanamme katika zama zao walizokuwa wanaishi wao. Wayakhtalifu dhalika biikhtilafi alazmina walamkina, yatofautiana haya kwa tofauti ya alazmina, zama, walamkina na sehemu, walahwal na hali. Hali yategemeana sasa. Inawezekana wewe unayo katika pesa unazo, yani una pesa wasaa unao, sawa, ukamfanyia mkeo labda ukamjengea nyumba, ukamnunulia gari, umemfanyia wema, lakini hili lisije kwa mwanamke mwingine ambaye mumewe hana uwezo huo, akaona ule ndio wema hajafanyiwa. Mwenzangu anunuliwa gari, mwenzangu anunuliwa kadha, mwenzangu anunuliwa kadha, wewe hujanunulia, na mwenyewe amesha baskeli, gari anapatia wapi? Kwa hiyo hali ya mtu na hali ya mtu tegemeana. Kadhalika wal ashkhas wal awaid, watu na desturi. Al awaid ada, desturi za watu, desturi zao hizi, desturi zao hizi, hali za watu walivyo na watu wengi. Kwa hiyo tegemeana na zile ambazo zipo katika jamii za watu. Nafikiri hapo imekaa sawa. وفي هذا دليل على أن النفقة والكسوة والمعاشرة والمسكن وكذلك الوطء الكل يرجع إلى المعروف. Jambo la kutoa an-nafaqa, kulisha familia, kuvisha, mchanganyiko, makazi, namna ya kuingilia wake zao watu, yategemeana na jamii ya watu na mazingira ambayo wapo. Kuna watu mazingira yao, mavazi yao na mavazi ya gharama, na pesa watu wanazo, watavaa hivyo, na maarufu kwa wao hivyo, hawa wao hawapo hivyo, basi watachukua kwa ile hali ambayo watu wanayo katika hali hiyo. Ndio maana katika almukafaa ule mfanano, utakikana kioo mtu ambaye anafanana na wewe. Kuna mwanamke ukimuoa alishazoea kwao, kifika magharibi hupewa 100,000 na baba yake kwa ajili ya kwenda kununua chakula cha usiku. Wallahi alazim, hapa kwa Unguja, wallahi alazim, hapa kwa Unguja. Mimi najua watu kwa majina kwamba 80,000 katika chakula cha usiku cha mtu mmoja 80,000. Sawa. Sasa kuna kumposa huyu, sawa, kakupenda mwenyewe, sawa, kakupenda mwenyewe. 80,000 bajeti ya miezi miwili yako hiyo. Yeye ni bajeti ya magharibi mpaka isha. Kwa almukafaa hapa haujazingatiwa. Unifahamu? Au sehemu ambayo ukienda hautapata dhiki baada ya kuoa kwako. Hayo pia yazingatiwe katika muashara. Fahadha mujibu al-aqdi al-mutlaq, haya yanawajibika kifungo cha moja kwa moja. Wa amma ma'a sharti fa'ala shartihima, ama masharti wanaowekeana wenyewe mke na mume, basi wa masharti yao watayaweka wenyewe. Sawa, baina ya mke na mume na masharti yao wataweka wenyewe masharti yao, illa shartan ahalla harama, isipokuwa sharti la kuhalalisha haramu hilo halipo, au harama halala, au la kuharamisha halali hilo halipo. Yani kuna masharti yanawezekana mkiwekeana baina ya mke na mke na mume, labda mambo ya taaddud zamu, hakuna kwamba lazima ufanye moja moja au mbili mbili. Haya ni maelezo yenu wenyewe, sharti lenu, sawa. Kama mimi tunakwenda mbili mbili, masharti yenu wenyewe, tatu tatu, lakini sio kuhalalisha haramu kwamba kwa huyu bi mdogo nitakwenda siku tatu, wewe siku mbili, kwa sababu ushakonga, mimi bado mpya. Hapa umehalalisha haramu, sawa. Sababu inatakikana hapa al-adala baina ya wake zako wawili. Au kuna masharti mengine ambayo yapo baina yako, kwamba mimi ukija nyumbani kule jaribu wewe usizungumze, mimi ndo nitazungumza, sawa. Hili si haramu kumzuia mkeo asizungumze, mimi nitazungumza chochote, nitazungumza mimi, sharti ile nimeliweka. Haya mtakubaliana wenyewe wanandoa ndani katika wema wenu, masharti yenu mnajiwekea wenyewe, mnajiwekea ndani. Si nimefahamika? Dhalika mengine atakuwa ni masharti mnakubaliana wenyewe, lakini vile vile inawezekana ikawa ni sheria na sheria ikaichukua, Kama mfano mwanamume akisema mimi sikuruhusu kuingiza mtu yoyote ndani ya nyumba, hata mwanamke, basi ni sheria ya Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema haifai mwanamke kumuingiza ndani ya nyumba ya mumewe yule ambaye mumewe anachukia kuingia nyumba ile. Haya yatangazwa katika taratibu huu. Walirijali alayhinna daraja, na wanaume wao juu ya wanawake wana daraja, wamewazidi. Wanawake wana haki, lakini wanaume wana haki zaidi kuliko wanawake. Ay rif'atan wa riyasa, kuwa juu na uongozi, wa ziyadata haqi alaiha, na kuna ziada ya haki iliyo juu ya mwanamke. Mwanamme ana haki zaidi anazomdai mwanamme, anamdai mkewe kuliko mke anavyodai haki kwa mumewe. Tosha hadithi ya Mtume sallam, law kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li'idami haqqihi ilayha, kama qala alayhi salatu wassalam. Lau kama ningelikuwa na haki kumwamrisha mtu kumsujudia mwingine, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Kwa nini? Kwa haki zilizokuwa kubwa zilizo juu ya mwanamme anazodai mwanamke. Bali alikuja mwanamke mmoja akamuuliza Mtume sallam, mal huquq, ni zipi haki za mume? Mtume akamwambia maelezo yake hayaelezeki, akampigia mfano akamwambia, lau kama mwanamme atakuwa ana usaha unaotoka kutokea kwenye utosi wake mpaka katika mguu wake, lau kana lirajuli qarhun, lau kama mwanamme ana qarh infajara, unapasuka unatoka, falahasatuhu, akauramba yule mwanamke bighairi karaha au kama qala, pasina kuchukia, anauramba ule usaha kwa mapenzi, anamsafisha mumewe usaha. Nafahamu usaha, si ndio? Qarh, anampangusa kutoka huko kwa ulimi wake. Ma addat haqqahu, bado hajatimiza haki ya mumewe, hata yafanye haya, si kufanya hivi, bado hajatimiza haki ya mumewe. Bali akasema sallam, ma addat almar'a haqqa rabbiha, hawezi mwanamke kutimiza haki za mumewe hata idha addat haqqa zawjiha, mpaka atimize haki za mumewe. Hatimizi haki za Mola wake mpaka atimize haki za mumewe, kwa maana hatakubaliwa sala yake muda wa kuwa kuna haki ya mumewe ameipoteza. Hayo ameyasema Rasul alayhi salatu wassalam, hadithi ya Imam Ibn Hibban at-Tabarani. JAZAKUMULLAHU KHAIRAH. Kwa daraja zipo nyingi kwa mwanamume zimezidi mwanamke. Kama qala ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni qawwam. Watu wa lugha wanafahamu qawwam ni ziada ya qa'im, asili ilikuwa ni qa'im, lugha ya kawaida ni qa'imun, lakini kuwekwa qawwamun ni mubalagha, wasimamizi wa kila kitu, ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale aliyozidisha Allah, sababu faddala bimaana ziada, fadlu ziada, aliyozidisha Allah katika fadhila, bima anfaqu min amwalihim, na yale wanayoyatoa wanaume katika mali zao. Wa mansib an-nubuwa wal qada, anasema shekhe kuonyesha mwanamume ana daraja kubwa. Wa mansib an-nubuwa, na nafasi ya unabii, wal qada, na nafasi ya ukadhi, wal imamati as-sughra, na nafasi ya uimamu as-sughra. Yani imamu as-sughra ni imamu wa kwenye sala, ndio imamatu as-sughra. Wal imamati al-kubra, na uimamu mkubwa, yakusudiwa uongozi, yani imam kiongozi wa nchi, ndio al-imamatu al-kubra. Kadhalika al-imamatu al-kubra vile vile al-iqtida, wale maimamu aimma wanaoigwa, sawa, ma yuqtada. Wasairi alwilayati, na baki ya usimamizi birrijali, upo kwa wanaume. Haiwezekani mtume akawa mwanamke, kadhi mwanamke, akataswalisha hapa mwanamke. Kadhalika haki ya arriasa, uongozi wa nchi ni wa mwanamume. Walahu dha'fu ma laha min kathirin min al-umur, mwanamume ana ziada kuonyesha kwamba mwanamume ana hadhi kubwa kuliko mwanamke. Bali baadhi ya ahlul wakasema kwamba mwanamke ni mateka ya mwanamume, yani mamluka, ni mmilikiwa. Watawaambiaje watoto wa 2000 hayo haya? Abuna Mtoto wa 2000 unamwambiaje kwamba wewe ni mateka yangu, wewe ni mmilikiwa na kumiliki, tahta qahri wa riyasati, upo chini ya utozaji nguvu wangu, upo chini ya uongozi wangu, tahta saitarati. كيف تفهم؟ كيف تفهم كذا؟ بعيد كذا bali sana ufahamu, hakuelewi. Mimi hujanimiliki, mimi umenikuta kwetu na baba yangu na mama yangu, mshindwa rejesha. Sasa wewe ni mamlukati, wewe ni mmilikiwa wangu, kumiliki. Wanachuoni wanasema hayo. Allahu azizun hakim, ay lahu al-izzatu al-qahira, Allah ana izza, nguvu al-qahira zenye kuteza nguvu, was-sultan, na Allah ana ufalme al-azim danat lahu jami'u al-ashya, ambao kuna vinaabudu vyote vitu kwa Allah. Walakinahu ma izzatihi, pamoja na nguvu zake Allah hakimun fi tasarrufihi, ni hakim kwenye kutumia nguvu zake. Allah hatumii nguvu kiholela holela. Hakim li'annahu yad'u al-ashya fi mawdi'iha, huweka vitu sehemu zake. Kwa hiyo izza ya Allah yaambatana na hikma yake, hadhulumu Allah tabaraka wa taala. Wayakhruju min umumi hadhihi al-aya al-hawamil, na unatoka hapa kwenye ujumla wa aya hii ilivyoenea mambo ya eda, alhawamil, wajawazito, eda yao haipo kama ilivyotajwa katika aya hii, sababu aya hii imetaja eda ni quru tatu. Quru tukasema ima itakuwa ni tuhur, kutoharika kule, au ile hedhi yenyewe kama tumeelezea hapa, si mnakumbuka? Hebu Abu Khadra nielezee kidogo, kumbukaje Abu Qatada? Hebu nielezee quru, wafahamu qaru kama quru unafahamu vipi? Ala khilafi ahli alilm, yani kivipi upande wa tohara kivipi? Yani sema huyu sasa anamaliza tohara ya pili atakapata hedhi ngapi? Jazakallah khaira. Na ikiwa hedhi wakimwacha na tohara hapa hesabiki tena, hesabu ya mwanzo na kuja kwa itakuwa hedhi ngapi? Tohara ngapi? Tupata hedhi ya kwanza kakoga, tupata hedhi ya pili kakoga. Tohara zitakuwa tatu. Jazakallah khaira. Lakini alhawami, wajawazito, hukumu yao haipo hapa. Sawa, hukumu yao ni ipi? Mpaka ajifungue. Je, imedondoka mimba? Mal-i'tibar, mal-i'tibar. Huyu asqatat, amedondosha aljanin. I'tibar ni nini sasa? Je, ni nafkha au kule kudondoka au kipi tazingatia? Ikiwa kadondosha miezi miwili itakaida vipi sasa? Ila nafikiri hamjaifahamu, yataka maelezo. Sawa, nafikiri maelezo yenu akanya changanya mambo. Tutakuja kuelezea, hakuna masala kwa kaidi katika sehemu mutlaq, tutakuja kuelezea. Alhawamil fa'iddatuhunna wad'u alhamli, ida yao hawa ni kudondoka au kutoka kwa ile mimba. Ile mimba imetoka, imedondoka, amezaa, hiyo ida imemalizika. Wallati lam yudkhal, hawakuingiliwa au hawana eda. Mwanamke ambaye hajaingiliwa eda hana, kaolewa, baada ya kuolewa akaachwa, hakuingiliwa, yeye huyo hakai eda. Walima, na mtumwa wa kike mjakazi, tumeelezea kwamba mjakazi fa'iddatuhunna haidhatan, hedhi mbili, ala khilafi ahli alilm, kuna khilafu za wanawachuoni tumezungumza hapa, sawa, lakini hedhi inakuwa ni hedhi mbili, kama huwa qawlu as-sahaba radhiyallahu anhum, kama ilivyo kauli ya masahaba radhiyallahu anhum. Tumeelezea kauli zao masahaba walivyokuwa wakielezea kwamba hedhi kwa wanawake zilikuwa ni hedhi mbili, na kauli ya sahaba ima itakuwa ni hukmu ma'ruf marfu au hukmu hujja. Wasiyaqu al-aya yadullu ala anna al-murada biha al-hurra, na mtiririko wa aya wajulisha kwamba makusudio na mwanamke huyu ni mwanamke huru na sio mwanamke aliyekuwa Mtumwa na mwanamke mtumwa hedhi yake tumeelezea huko nyuma, nafikiri tutakuwa mnaikumbuka katika kauli za wanawachuoni, miongoni mwao kauli Ibn Abbas radhiallahu anhuma na wengineo. Haya, tukimeishia hapo na kitafiuna Allahu a'lam. Tuna maelezo tu katika hilo, tumemwashiria kitabu ndugu yangu Allah mhifadhi hapa Abu Abdurrahman, jazahu Allahu khaira, barakallahu fi ilmi. Adhin. Bismillahir Rahmanir